Tunashukuru sana kwanza kwa mapokezi yako na utusamee tumeharibu pengine ratiba yako ya shughuli zingine, lakini kutokana na umuhimu wa zao la kahawa na kwa mkakati tulionao halmashauri ya wilaya ya Karagwe wa kuhakikisha tunapanda miche isiyokuwa chini ya milioni 3 mwaka huu, ndio nimeamua katika ziara yangu ya kwenda kata Nyakakika nipite hapa niweze kukagua hiki kitalu na nione maendeleo. Kwa kweli nakupongeza sana we na shirika lako, mmefanya kazi nzuri inayoonekana, miche inaonekana hapa na iko tayari. Nafikiri mwezi wa 10 itakuwa tayari kwa ajili ya kusambazwa kwa wananchi, na nitoe wito kwa wananchi, kwa miche ile inayotolewa na bodi ya kahawa na miche inayotolewa na halmashauri, miche yote itagawiwa bure. Kwa hiyo wananchi wote wawe tayari. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wamekwisha toa hiyo ofa kwamba miche yote ya kahawa igawiwe bure, na TAKIRI wanatenga fedha kwenye fedha zetu za kahawa zile zile kwa ajili ya kununua hii miche, bodi ya kahawa. Kwa hiyo miche hii itasambazwa na wananchi kama alivyosema afisa kilimo, wananchi wajiandae katika vijiji vyao, waandae mashamba, waandae mashimo, waweke mbolea, alafu wajiandikishe kwa mabwana shamba ngazi ya kata na vijiji. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 9 tuwe tayari tuna takwimu sahihi za watu watakaoweza kuchukua miche, na hiyo miche sasa ichukuliwe na ipandwe. Kwa bei ya kahawa iliyopo mwaka huu ikiendelea, hata ikishuka kidogo au ikapanda kidogo, ni uchumi mkubwa kwa wanakaragwe. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kitalu sasa nimejihakikishia kipo, na wenyewe waandishi wa habari mmeona kitalu kina miche ya kutosha upande huu, lakini pia ipo miche ya kutosha upande ule. Hii miche yote, na sio kitalu hiki tu, viko vitalu vingine maeneo mengine kule Rukare, kule Kituntu, kule Kihanga. Hivyo vitalu vyote vitasambaza miche kwa wananchi. Kwa wananchi wajiandae. Tusichotaka ni mwananchi kuandaa vishimo ile vya zamani. Achimbe shimo la kutosha, aweke mbolea, alafu atoe taarifa na wamkague kwamba amejiandaa na mashimo ya kutosha.
Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.